Mtazamaji unayetazama TV ya My Victory Family, hapa niko na mchungaji wa kanisa la IAC. Leo walikuwa wakibatiza, yako mambo machache ambayo nataka nimuulize mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe sana.
Sijui unaitwa nani mchungaji?
Naitwa Pastor Joel Maitu.
Okay, leo kulikuwa na ubatizo na mtu anatamani asikie na ajifunze kitu. Karibu sana uelezee.
Leo ni siku mzuri na imekuwa ni siku ya baraka kwa kanisa la AIC Kondabilet, maana tumebatiza watu karibu 40, wanafunzi wa secondary school, wa primary na washiriki wa kanisa, na imekuwa ni siku ya baraka kwao, wamebatizwa. Tumeona mkono wa Mungu katika kazi hiyo yote ya ubatizo, na imekuwa ni baraka. Ile inabaki tu kwa wao sasa ni kuendelea kulingana na ile maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyosema kwamba enendeni ulimwengu mkafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha. Sasa ile imebaki ni kufundisha wapate kushika maagizo yote ya Bwana wetu Yesu Kristo ili wapate kuishi katika maisha mzuri na kuelekea kwenye lengo yao ambao wanahitaji.
Amen. Amen. Amen.
Asante.
Amen. Sasa mchungaji, kuna mtu pengine haelewi maana halisi ya ubatizo. Kumekuwa kuna imani nyingi. Leo sisi tunavyobatiza imani yetu tunabatiza kwa kuzamisha, lakini kuna wengine hawazamishi, wengine wananyunyizia, wengine ni ishara ile ya msalaba. Ni upi ubatizo halisi? Kuna mtu anatamani ajue. Karibu sana mchungaji.
Ubatizo inahitaji muda mrefu ya kueleza ubatizo, lakini kwa ufupi ubatizo, baptism, ubatizo kwa Kigiriki maana yake ni kusamisha, kusamisha yaani kusika. Sasa hii ubatizo ya maji mingi ambayo pia Bwana wetu Yesu Kristo alibatizwa kwa ubatizo wa aina hii, ni kwamba mtu anasamishwa kwa maji kwamba amekufa pamoja na Kristo na anafufuka pamoja na Kristo. Hiyo ndio maana tunakubaliana na hiyo ubatizo. Sasa kwa wengine ambayo wana imani yao tofauti, wako na imani yao ambayo, lakini kwetu sisi tunafuata ile kwa Biblia ya maji mengi.
Amen. Nikushukuru sana mchungaji. Asante sana pia kwa wito uliokubali kumtumikia Mungu. Mungu aendelee kutia nguvu na kuongoze siku zote. Barikiwa sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa TV My Victory, huyu ni mchungaji wa kanisa la IC katika mji wa Eldoret, kijiji cha Kondabilet. Leo kulikuwa na ubatizo kama nilivyoeleza kwamba maana halisi ya ubatizo ni maana yake kule kuzamishwa, maana yake unazika utu wa kale, na vile unavyoinuliwa ina maana umefufuka pamoja na Kristo, maana yake umekuwa mshirika wa Kristo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, endelea kufuatilia matangazo yetu, barikiwa sana.